It's on record that ODM Busia County recently hosted the party's national leadership at Malaba, Teso North Sub-County, during which the chapter publicly reaffirmed its loyalty to the leadership headed by Dr. Oburu Odinga and mandates him to engage in negotiations on all official ODM activities, programs, and engagements are channeled through the party secretariat and are undertaken with approval and guidance of the party leadership headed by Dr. Oburu Odinga. Yes. ODM Busia County reaffirms its loyalty to the legitimate party leader, Dr. Oburu Odinga, and it is fully committed to political direction set by the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, including ODM's support for the broad-based government.
Nataka kuomba Uhuru Kenyatta, the retired president, rest, relax, eat your pension.
Yes.
Wacha hizo mabilioni sahii unamwaga, ungesaidia nayo baba wakati ule, ndio baba angepita nayo. Sahii huwezi ingia kwa nyumba ya mke mwenye bwana yake amekufa, unakuja kumdanganya ya kwamba mimi nakupenda mpenzi, wacha nikusaidie hii, while unakuja kunyonya mali yake kidogo yenye imebaki. Uhuru Kenyatta, rest. Nataka kuambia kwamba mkutano yenye inapangwa kesho sio ile mkutano yenye tunajua kama delegates. Mimi nataka kuambia hao waheshimiwa wenye wamepanga hiyo mkutano ikue kesho. Sisi hatuna chama inaitwa ODM Asili, hatuna tangawizi, hatuna chameleon. Sisi tunajua Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa chama cha ODM. Na alipoenda wakachukua ndugu yake youth leader Senator Oburu Odinga. Kwa hivyo na tena Sifuna SG, wewe ndio uliaipisha huyu.
Tumesema hiyo chama enye Sifuna iko, hiyo ni lemon, hiyo si machungwa, hiyo ni chungu sana, haitujui, hiyo ni ndimu, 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 ndimu. Hakuna mkutano kesho ambao wamama wataenda kuhudhuria. Tena naweza kusema ya kwamba hapa kwa Busia County tuna chairman mmoja ambao ni Wonya Lego, Paul Nyongesa Otuoma. Huyo ndio chairman wetu ambao angetuambia twende right tungeenda, na hajaongea hata hajui hiyo jambo ambao Sifuna na Orengo analeta hapa, wapeleke kwa makaunti zao, kwani wanaishi wapi? Kama wanapanga Nairobi, si warudi manyumbani kwao ili wapeleke hizo vitu. Siaya pia ni county. Orengo, peleka hiyo chama na upeleke hiyo mkutano kwenyu. We ni governor, unaogopa nini kwenda Siaya County? Kwa hivyo hatutaki nyinyi hapa Busia, sisi wamama tumepanga. Sifuna, enda na ndimu yako, hatukutambui.
Na niko na ushauri. Bwana Sifuna ni secretary ambayo tulikuwa tunaheshimu, but mimi namuomba awache ku create factions kwa chama ya ODM. ODM is the largest party, na ODM ikianza kuwa na factions, they are weakening the party and we cannot allow the party to be weakened, because sisi mahali tumefika kama chama ya ODM, mahali baba aliacha, ikiwa na factions alafu ikuwe weakened, tutarushwa kule nyuma tena tuanze kung'ang'ana vile tulikuwa tunang'ang'ana. Kwa hivyo I tell them let them stop creating factions in the party, let them come together as leaders, let them solve their differences as leaders such that sisi kama viongozi hapa chini tuwe na kazi rahisi ya kuunga chama mkono. The way they are doing things now, kuwa kuna factions mbili, inaleta hata huko chini tunapata shida because our delegates are also divided. Kuna wale ambao wana feel the other side is strong, kuna wengine wana feel the other side is strong. Sasa hii inaleta changamoto. Kwa hivyo mimi kama chairman wa Funyula naomba viongozi muache tofauti zenyu, na kama kuna mtu ana maybe hitaji lake personal aende asolve kivyake, lakini asilete kwa chama. Thank.
The registrar also gazetted Osotsi as the duly elected deputy party leader. And to those who are saying ati wale watu wanakuja kucampaign juu ya NDC, hakuna kitu ya kukampenia kwa sababu the positions of deputy party leader is not contested anywhere. The position ya Sifuna is not contested anywhere. So that is why we are questioning mbona wanakuja at this time Busia specifically for their inaugural rally. Number two, kama vijana tumeambiwa kwamba Wamejaribu kuuzia vijana wengine uoga, wengine wanawaambia sijui watengeneze mambo ya violence. Sisi kama vijana hatutaki mambo ya violence kesho. Na kama kuna mwenye anapanga kutumia vijana kwa mambo ya violence, sisi tunakemea huyo jamaa, kwa sababu sisi vijana tunataka amani, because Raila never taught us violence ya kila siku. Baba taught us that kama kuna issue, people sit down amicably and resolve the issues.
Kwa vile Orengo yeye ukimwangalia ni senior kuliko hao watu wote. Orengo amekaa kwa hii chama, amekuwa na Raila. Kwa mara mingi ukifuata historia, Orengo anapinga Raila. Kwa vitu anapinga pinga Raila, akimaliza kuanguka tena anakuja anapiga magoti tena Raila amuingiza kwa uongozi. Sasa Orengo wakati amefika sahihi, hastahili kuharibu chama cha ODM. Sasa yeye ndiye angekuwa mtu wa kwanza kuunganisha watu pamoja ili chama ikuwe chama. Lakini mambo Orengo anachukua mkondo mbaya. Ni kama alikuwa na hasira na Raila, asikuwe na hasira na Raila pia kama amekufa. Kwa hivyo tunataka familia ya Raila ikue na chama ya ODM ikue. Kwa hii chama imesimama kwa miaka 20 na tunataka iongezeke. So Orengo, wewe kwanza Orengo tukikuangalia na Oburu unatoshana miaka. Sasa wewe unafaa ukuwe advisor wa chama, hapana kuseparate watu wa ODM. Na nikirudi kwa Sifuna, Sifuna umepatiwa kiti ya General Secretary. Sijui Waluhya mlirogwa ama sijui ni nini. Kwa vile hii kiti ya General Secretary wakati walipatia Sikuku, Martin Sikuku, ikiwa Ford Forum ile ya mzee Oginga. Sikuku alikuja akaharibu chama ya Ford. Ndio tukakuwa na Ford Kenya, sijui Ford Asili, sijui ikakuwa Ford nini. Juzi juzi walipatia Babu kiti. Pia wewe ni Mluhya. Tena Babu pia ndio huyu akakimbia akaenda akafomu sijui chama yake inaitwa sijui Labour. Sijui alikuwa na wanawake wengi ama anataka kuzalisha sijui. Leo hii tena tumepatia Sifuna, amepatiwa kiti. Yeye tena bado anataka kuharibu chama. Sifuna, tunakuambia usiharibu chama. Kama uko na interest zako za Nairobi, piga siasa ya Nairobi, lakini wacha siasa ya huku chini. Kwa vile huku reserve chini hatujui mambo yako ya Nairobi. Sisi tunajua mambo ya two term. Hiyo mambo yako ya one term ni yako ya Nairobi.
Umetafuta
Picha ino harusi mbere inyuma haronda kwa imbere.
Uko tu sawa, endelea tu, mimi najipanga huko nyuma. Na hiyo ndachukua. Juu unaona iko juu sana.